Vipi, umekuwaje?
Wewe Dokwe, sinaongea na wewe.
Tutaongea.
Shemu, acha basi shemu, usije nigombanisha na ndugu yako, watanilaumu. Punguza basi hiyo michezo yako, kuwa basi na nidhamu, na ujue kama mimi shemeji yako, na hapa sitoweza kuamini wewe na rafiki yako. Kula nyama nyama za shemu, siri nikikupatia, chondo usiseme kwa mtu yoyote. Kula nyama nyama za na naahidi hutojutia, kuokota dodo chini ya mtope tope. Kula nyama nyama za.
Sikia Samia, chochote atakachokuambia Kendi usimwamini hata kidogo. Anafosi mapenzi na mimi. Hata akikwambia ana maongezi na wewe usimsikilize, anazingua.
Kwa hata kama akiwa tofauti na maneno haya.
Fuata ninachosema. Ukitaka tudumu, kaa mbali na Kendi.
Taratibu basi na wewe. Ah.
Pole.
Subiri basi. Taratibu baba, si unaona maji ya moto hiyo ndugu yangu, tunataka tuchomane saa hizi eh?
Kwani ilikuwaje?
Ah, acha tu mtu. Jana wakati umelala nikajiona mimi ndio Mr. Miakili mingi, nikakuacha. Bube bute. Kona ya kwanza, kona ya pili, nikakutana na vibaba hivyo. Vilinipiga kabali hilo, wakachukua pochi, wakachukua hela. Cha kusikitisha sasa, wakanibaka. Unajua baba anajua wale wake zao sijui wanakwama wapi. Nikiinama baba imo, nikiinuka imo, Sijui unaelewa. Nikikohoa kitu kipo pale pale, kipo nganganga. Walijua nanikomoa wakati wamenipa hatari, wamejua kunisuuza wale wa baba. Ah, yaani nitamani hata niondoke nao. Hapa ba mtu bado naona kama sio hapa nimevimba babangu hapa. Hapa hivi kwenye misuli sijui alikata mishipa. Eh eh. Yaani watu wengine wanaonewa huruma lakini wapi?
Sasa kwa msaada gani humu ndani? Endelea kulingalinga weza kwa wananitaka. Usifanye vitu vyetu. Jamani. Majanga mengine ya kujitakia haya. Ishakuwa donda ndugu tena. Sikia ba mtu, leo tuishi na hizo mboga za majani. Siku mbili tatu hizi nakuahidi utakula kuku. Kama sio kuku, nitakuletea biriani ya ngamia. Au sio mtoto mzuri?
Baby,
Yes.
unajua nini? Huwa naiota sana Jumatatu jamani.
Hiki ndicho kinafanya nidate kwako. Mtoto unajua kukatika balaa. Dokoa, wewe ni mtamu sijapata kuona.
Usijali babe, si unajua leo siku yako, so enjoy. Hata hivyo, si unajua mimi nahangaika kwa ajili yako,
Yeah.
natafuta pesa kwa ajili yako, so kwenye hilo ondoa wasiwasi, maana wewe ndo unanijulia.
Asante.
Unajua nini babe, wewe ndo unayeniweza na unayenijulia, kwa sababu unaniweka kileleni kwa muda mrefu kuliko hata Yanga. Babe, I wish tungeendelea tena, maana mtembo wako unachimba shimo langu vizuri sana.
Usijali, nipo hapa kwa ajili yako kipenzi.
Okay.
Ndo hivyo BFF wangu wamenitoa kwenye grupu lao la chura abuza. Chumba wameninyang'anya hadi simu. Nikaona nije kwa udugu wangu, nikae hata siku mbili ngapi, nione maisha yanaendaje.
Wewe usijali shoga yangu. Alafu unajua Mariam Kumarija anajikuta kontawa sana katika lile group. Sasa hivi kachunda hana soko. Ah! Usijali shoga yangu. Hapa tutakula tuta nini? Hivyo hivyo ilimradi maisha yanasonga.
Sawa, nashukuru.
Huwezi amini dada. Juzi nimepata danga langu dada, nimeenda nimelichetua mtoto kike kama unavyojua sina baya. Nimejimaliza dada. Yule mbwa kanikimbia. Yaani kanitelekeza hivi unaelewa? Nilibaki kama mbwa chizi. Hivi unaelewa mbwa chizi wewe? Nikarudi mkavu dada, nilikuwa sina lililo. Sasa nikaanzisha grupu dada. Grupu lina dakika hizo, linaitwa miguno ya uzazi. Sijui unanielewa? Dada, hilo hujielezei sana, voice note tu.
Wewe.
Ehe. Kama sadaka ya kujimaliza. Hey. Yaani humo kila kitu. Sijui unaelewa ninavyokuambia kila kitu. Shoga yangu. Kwa usijali, hapo tutaforce siku mbili tatu hizo utapata hata kidogoli kwanza utaanzia. Mambo mengine yataendelea, utapata tambo shoga yangu. Unaonaje? Basi ndio hivyo. Vipi na tabia kwa kukojoa kitandani ushaacha?
Taachaje, ndio umekuwa kama ugonjwa.
Kujiendekeza mdada mzuri. You are fat, utafute mtaalamu.
Ndio nitafutie.
Usijali mie tena. Hakuna kinachoshindikana chini ya jua.
Hivyo vikuku mlivyovaa mguuni vina maana gani?
We shem naye, mbona unakuwa mshamba hivyo? Akivaa mguu mmoja inamaanisha huyo ni malaya wa kawaida.
Yaani ukivaa miguu miwili kama samaki, bara naenda pwani naenda.
Lakini kwa Wahindi mbona nasikia ni urembo?
Hiyo kwa wao, ila kwetu Swahilini hizo kodi.
Ndio.
Jamani, mambo yasiwe mengi hapa. Feti, mimi mwenyewe ni request babe. Naona kama boti yenyewe inasoma ipo around up. Sasa baki vizuri na shemeji yako yo. Feti, shemeji yako we naye uache kupuuza. Uache kupuuza kama na mapolio. Mimi nilikuwepo hapa jamani. Maelekezo yote mnayo. Maana hata sielewi. Juzi shoga yangu kumalija upepo ulikuwa ueleweki kabisa. Masela mavi kibao. Nilichunda, nilikuwa mzito. Hapa leo ngoja nikacheki TNT siku kutaeleweka, maana pale kuna kuwaga na mishefa shoga yangu.
Jamani, babe, mimi nilikuwepo. Sawa. Ongea vizuri na Feti, maana maelekezo yote yanaeleweka jamani.
Ah, shemeji mwenyewe kapooza huyo.
Wewe naye acha kupooza kama iti ya mjane. Ah, jamani, mimi nilikuwepo. Kwa hiyo mimi huyu tu.
Usingizi hauji kabisa jamani. Shemeji amenona. Handsome boy, ana mvuto. Hapana, siwezi kumwacha, lazima nipite naye.
Ah, shemeji mtamu jamani.
Ndo simwambie rafiki yako sasa. Si unajua Dokwa ni mtata sana.
Nawezaje sasa kumwambia? Nimwambie ni kuhusu utamu?
Ukifanya hivyo ndo utanifurahisha sasa.
Siwezi.
Kwa vipi?
Bado hivi.
Utanikausha damu.
Kula nyama nyamaza, hizo mbwembwe zako mitego kamba kiunoni, so kama sio ni mwenzako najikaza tu kisabuni. Hizo mbwembwe zako mitego kamba kiunoni, so kama sio ni mwenzako najikaza tu kisabuni. Kula nyama nyamaza, kula nyama nyamaza, nyamaza nyamaza, usiseme kula nyama nyamaza. Ah, nyamaza, ah, nyamaza kula oh, kula nyama nyamaza.